Dakika 90 zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa.
Niko tajiri wa maji.
Niko na dokta. Ukiongelea dokta ni mtu mzito sana. Dokta, unahitaji tukupeleke nyumbani?
Tajiri wa maji utaki? Ah, mimi sio nipeke nyumbani kwa furahi. Mimi siendi, na kesha hapa. Na kesha hapa.
Tukajua labda hauelewi wapi unaelekea muda huu.
Ah, mimi na akili timamu, nimepata ushindi wa alama 3 na goli moja na mpira mkubwa umeona
Kajua umepoteana.
soka joga bonito la Fadlu, nitapoteaje mimi pa kwenda? Mimi nakaa nyumbani kwangu na niko Sinza na napajua vizuri nakofika nyumba ya 127. Yani sipotei kwa sababu sijachanganyikiwa kama wale ngogo wa kijana jana. Wamechanganyikiwa baada ya kufedheheshwa na mtoto mdogo wa miaka 18, mtoto ambaye hata nywele za mapaja hajaotwa, mtoto ambaye hata meno bado hajakomaa vizuri, mtoto ambaye hajabarehe.
Kwa hiyo wewe uko timamu na nyumbani unafika.
Mimi niko timamu na nyumbani nafika. Kimsingi tumepiga mpira mzuri, tumecheza vizuri, soka letu safi. Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye ni bora kwa mifumo na mbinu, na leo alikuwa kimbinu zaidi. Unajua wenzetu, tulia.
Dokta, kwanza kabla tujaenda mbali dokta, mchezo wa leo dakika 90, kwanza tuanzie kwenye matokeo. Matokeo haya ya leo uliyatarajia?
Nitarajia zaidi ya haya. Yaani nitarajia bao 2 3 kwenda juu. Isipokuwa nafasi ambazo tumetengeneza nyingi, tumeshindwa kuzitumia obvious, kuzibadilisha kwenda kwenye magoli. Hicho ndicho ambacho kimetokea.
Shida ni nini?
Shida ilikuwa ni good concentration tu, ule umakini na hali ya kutulia na kujiamini wakati upo kwenye eneo la mwisho kumalizia final finishing, maana 1/3 ya uwanja. Hicho tu, lakini otherwise tumecheza vizuri kuanzia backline up, goalkeeping, defensive wise kwenye eneo la kiungo, washambuliaji Chasambi, Jean Charles Ahoua, umeona amekosa nafasi mbili za wazi, lakini ukiangalia Steven Desse Mukwala nafasi mbili pia za wazi amekosa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetugharimu. Lakini leo kimsingi tumecheza vizuri, isipokuwa nafasi ambazo tumetengeneza hatujazitumia vizuri. What if kama tungetumia nafasi zote ambazo tumetengeneza leo tulikuwa tunaondoka hapa na kapu la magoli.
Mo, tunaweza tukazungumza kwamba labda kwa upande mwingine watu wengi walikuwa wanasema kwamba mchezo wa leo hautakuwa mgumu kama ulivyokuwa dakika 90 zilizomalizika, na wengi walitarajia magoli yatakuwa ni mengi kulingana na mpinzani ambaye mlikuwa mnakutana naye leo. Inasemekana amefika jana na hakuwa na maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuikabili mechi. That's why watu wakaona kwamba pana uwezekano wa Simba kuondoka na kapu au gunia la magoli, lakini imekuwa ni tofauti, ni goli la penalti pekee ambalo Simba limeipa point 3.
Hizo ni sababu za kitoto, sio za sababu za mpira. Sababu za mpira, tumecheza timu kubwa ambayo imequalify baada ya kutoka kwenye knockout stage, imequalify hatua kubwa ya group stage. Na sisi leo tulikuwa tuko bora kimfumo na kiuchezaji, na umeona tumepata kupata matokeo mazuri. Tulikuwa bora kwenye first half, tumepossess vizuri, lakini second half baada ya kufika kuingia wao wakadominate mchezo. Mchezo ukabadilika, mwalimu akafanya mabadiliko na hatimaye baadaye tukafanyaje? Tukafanikiwa kuondoka na alama moja na alama 3 na goli moja ambayo tumefunga dakika za mwanzoni kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo niseme tu walikuwa bora sana leo kutuzuia kucheza mpira ambao tumeuzoea. Light kama wangekuwa sio bora, wangeondoka leo na magoli 7 hapa.
Mo, kwa ukipewa nafasi ya kuwashauri watani wako wa jadi kwa mchezo wa jana, najua umeutazama kwenye TV kama haukuwa uwanjani, unadhani ni wapi walifeli, mbinu gani ambayo ilitakiwa itumike ili waweze kupata matokeo, au kitu gani ambacho kinawakwamisha kwa sasa?
Mimi nilikuwa hapa jana wakati timu ilivyofungwa bao la kwanza, la pili nikaondoka sababu nikajua kuna watu watanivizia wanipige, sababu mimi na mdomo mbaya, si unajua. Nikaamua kuondoka zangu home, ndio maana unaona sikuongea, lakini niliona jinsi ambavyo wamecheza. Kimsingi Yanga anatakiwa ajifunze kwa Simba. Yaani nchi hii role model wa mpira wa miguu taifa hili la Tanzania na ukanda huu wa CECAFA ni Simba Sports Club peke yake. Yanga misimu miwili nyuma walikuwa wajifunza kwa Simba, ndio maana wakapata mafanikio hao waliyopata kwenda finali ya CAF na wakafika robo finali. Baadaye kiburi kikawaona kwamba okay tunaweza, kumbe bado wanatakiwa waendelee kujifunza. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba na magari anacheza kimataifa ili kufanikiwa. Jana wametudhalilisha, wamesailisha taifa la watu milioni 61. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka, ningekuwa ndo waziri wa mambo ya ndani kama Mheshimiwa Hamad Masauni, ningeamuru Rais Engineer atiwe ndani wiki nzima. Akae ndani na wachezaji wake wote kwa kulifedhesha taifa, kwa kulidhalilisha taifa, kufungwa na timu ambayo haina hata makazi ya kukaa, timu ambayo kwao kuna migogoro ya kivita kila siku, timu ina njaa, alafu unakuja kufungwa gongo mbili hapa, unadhalilishwa magoli ya tobo tobo hapa. Shame on them. Kwa hiyo kimsingi Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba, na leo tulikuja kuwafundisha darasa namna gani ya kucheza mpira wa kimataifa na wao. Yes, umeona hapa namna ambavyo tumefanikiwa kushinda sisi hao. Unaelewa vizuri?
Kwa Simba bado ni baba lao.
Simba ndio role model wa mpira wa miguu ukanda huu wa CECAFA. Yaani unapozungumzia professor au lecture room kune professor kune lecture room, maana yake ni Simba Sports Club. Ni university Ya mpira wa miguu. Yanga wanapaswa wajifunze kwa Simba namna gani ya kufanikiwa.
Neno lako la pole sasa kwa Sekeri na Makame, unawaambia nini? Kwa sababu jana waliumia sana.
Nawapa pole sana vijana wangu, wale ni jamaa zangu, ndio mpira, ndio mpira huku kimataifa uchezi chezi, unaona hesabu? Huku kimataifa it's all about mathematics, ni hesabu. Ukicheza vibaya unafungwa. Unaona vizuri? Mahesabu wao wameingia, oh, pa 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 pa, mwisho siku washika mbili yao wametoka. Sisi bora mahesabu hayo.
Asante sana.